Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire.
La Casa de Papel sio jina geni miongoni mwa masikio ya watu wengi, hasa vijana wanaopenda kufuatilia movies pamoja na series, na ni series moja makini sana ambayo imetrend sana kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa, na imekuwa na mafanikio makubwa sana, na ndio kitu ambacho leo hii nimepanga tupate kukiongelea. Najua kuna mengi, kuna changamoto zake, kuna kuongelea masuala ya cast, masuala ya interpretation ya message ambayo wanaitoa na nini na vitu kama hivyo, lakini leo nataka tuzungumzie zaidi mafanikio pamoja na tuzo ambazo hii series nzuri imepata kushinda. Kabla sijaendelea, ningependa kukuambia kwamba karibu sana, na itakuwa vizuri zaidi kama utakuwa umesubscribe, na kama bado unaweza ukasubscribe hapo chini ili uweze kupata notification ya kila video ambayo nitakuwa naweka kuanzia sasa hivi kuhusiana na movie au series yoyote ambayo utakuwa umerecommend au ambayo mimi nitaamua kuja nayo kwa siku husika. Okay, let's go direct sasa kwenye issue yetu kubwa ya Money Heist. Money Heist au La Casa de Papel. Hii ni series ambayo ina origin ya kutoka Uhispania, ambapo Alex Pina ambaye huyu ndio producer mwenyewe sasa ambaye alikuwa anaimiliki hii series alipotokea huko. La Casa de Papel ni crime drama, ni zile series ambazo zinaonyesha matukio fulani ya uhalifu au uibaji, ujambazi fulani, lakini ni ziko very interesting, zinavutia kwa sababu zinaonyesha jinsi gani hao watu ambao wanaenda kuiba mahali fulani huwa wanajipanga vizuri na huwa wana expect pia mapolisi wata behave vipi na nini na vitu kama hivyo, na changamoto mbalimbali wanazopitia mpaka mwisho siku wanakamilisha mission. So kwenye La Casa de Papel iko hivyo hivyo pia. Mara ya kwanza kwenye season 1 and 2 walienda kuingia kwenye sehemu ambayo walienda kutengeneza fedha zao wao, kama waliingia wao wakati mapolisi wakizana, jamaa waliingia kwa ajili ya kuchukua zile hela, lakini wenyewe walienda wakatengeneza za kwao na wakatoka nazo na vitu kama hivyo. So hii season 3 ni tofauti, wameenda kwa ajili ya kumuokoa mwenzao mmoja ambaye amekamatwa, lakini pia kwa ajili ya kuiba dhahabu kwenye Bank of Spain na vitu kama hivyo. So La Casa de Papel imepata mafanikio mengi sana, lakini kikubwa ningependa cha kwanza tuanze kwenye mafanikio yake katika ule mwanzo mwaka 2017 wakati inatoka. Mara ya kwanza wakati inatoka, Alex Pina alipeleka kwenye TV network inaitwa Antena 3, ambayo ni TV moja kati ya TV kubwa kule Spain, na Antena 3 waliirusha season 1 and 2. Kwa mwanzoni waliirusha zile episode chache ambazo baadaye kama zilikatwa kama unakumbuka. Walirusha kama episode 9 mwanzoni, then baadaye episode 6. Na episode ya kwanza ilirushwa tangu mwezi Mei tarehe 2 mwaka 2017, na episode ya mwisho ilirushwa tarehe 27 Juni 2017 kutoka ni Antena 3 hiyo TV channel. Na moja kati ya kitu ambacho kiliongezea Antena 3 views au viewers wengi ni hii show ya La Casa de Papel, kwa sababu ilifanya Antena 3 kuangaliwa sana na watu wengi kwa sababu ya hii show ilivyokuwa inaendelea na vitu kama hivyo. So at that time nakumbuka ilibakia kidogo sana wa double number ya viewers ambao wapo kwenye channel nyingine ambazo zimekuwa ni wahasimu sana wa Antena 3 na nini na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni kitu kizuri sana na iliperform vizuri sana, na ndipo baadaye sasa mwaka 2018 ndipo Netflix mwanzoni kabisa mwaka 2018 wanaamua kumtafuta Alex Pina pamoja na wanaingia naye mkataba kwamba waichukue ile series, na baada ya hapo sasa ndo hii production ya season 3 pamoja na season 4 itakayotoka mwakani zinakuwa ziko chini ya Netflix. Hiyo ni kitu cha kwanza. Katika mwezi wa kwanza tu waliangalia watu zaidi ya milioni 4 kwenye ile television ya Antena 3 kule Spain, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika show nyingine yoyote ile. Kwa hao ni mafanikio ya kwanza. Ilikuwa ni show ambayo iliangaliwa kwa watu na watu wengi sana ndani ya mwezi mmoja, pamoja na kwa ujumla ile kwamba ilikuwa ni show ambayo ilikuja kuvunja rekodi sana.
Hivyo kwenye hiyo Antena 3 pamoja na Spain kwa ujumla. Ikumbuke kwamba Money Heist mwanzoni ilikuwa ipo kwenye lugha ya Kihispania tu peke yake. So baadaye walivyoanza kuona sasa ina trend vizuri, ndipo ilipoanza kutafsiriwa kukiwa subtitles na vitu kama hivyo. Na sasa hivi Netflix wameamua kuiwekea audio kabisa, wameidub, ina maana kwa kuna ile kwamba wanakuwa wanaongea lugha tofauti, unachagua lugha yani ambayo unataka kusikiliza. Kwa hiyo kuna English moja kwa moja, kwa wakiwa wanaongea unakuwa unasikia Kiingereza, au unaweza pia ukachagua waongee ki Spanish na nini na vitu kama hivyo. Umeweka kwenye lugha tofauti tofauti Netflix kwa sasa hivi. Mafanikio ya pili ni baada ya kuchukuliwa na Netflix. Baada ya kuchukuliwa na Netflix uwezo ukaamini kwamba ilivyowekwa ndani ya Netflix, Money Heist au La Casa de Papel ikavunja rekodi na ikawa ni series ya kwanza ambayo imeangaliwa zaidi. Ni series ya kwanza ambayo haitumii lugha ya English ambayo ilitumia vizuri, yani non English language series kwenye Netflix ambayo ilifanya vizuri zaidi kwa mwaka 2018. Ndani ya miezi minne tu, ikiwa ndani ya miezi minne tu kwenye platform ilikuwa tayari ishaangaliwa na watu wengi mno, zaidi ya watu milioni 34. Can you imagine? Zaidi ya watu milioni 34. Na katika hao watu milioni 34 walioangalia wakati imeachiwa, watu zaidi ya milioni 24 waliweza kuimaliza season 1 yote ndani ya wiki. Can you imagine? Kwa watu zaidi ya milioni 24 walianza kuangalia La Casa de Papel kwenye Netflix na kuvunja hiyo rekodi na kuweka hiyo rekodi kubwa namna hiyo. Kwa sasa hivi rekodi ambayo La Casa de Papel inaishikilia ni rekodi ya kwamba ni series ambayo imevunja rekodi kwamba sasa hivi ni series ambayo imeangaliwa zaidi kuliko zote ndani ya Netflix. Kwa hiyo ndio series ya kwanza sasa hivi, yani ndio namba 1. Kwa hayo ni mafanikio mengine sana ambayo La Casa de Papel imeyapata. Kwa hata show itakayotoka hiyo mwakani season 4 watu wanaisubiria kwa hamu sana na vitu kama hivyo. Kumekuwa na argument mbalimbali kuhusiana na jinsi gani ambavyo labda imesababisha matukio ya uhalifu hapa na pale na vitu kama hivyo, lakini kikubwa ni mafanikio. Leo hii tupo kwa ajili ya kuongelea mafanikio, na mafanikio mengine ambayo nipenda tuongelee ni kuhusiana na tuzo au nominations pia, kwamba awards and nomination ambazo La Casa de Papel imeipata. So ninapoongelea kwenye tuzo hapo namaanisha kuna zile tuzo ambazo zinamhusu actor peke yake, labda yule professor peke yake, kwamba naye ashai kutajwa au ashai kushinda kutokana na yeye kucheza La Casa de Papel, au directors au producers pia, au movie, I mean series kwa ujumla pia inaweza ka imeingizwa kwenye kipengele. So kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2018 wamekuwa nominated kwenye tuzo zaidi ya 6, tuzo 8 nafikiri sasa hivi. Kwa hiyo ni zaidi ya tuzo 6 ambazo tuzo, wakati tuzo 3 zikiwa zinafahamika zaidi kimataifa na tuzo zingine 5 zikiwa ni za kule kule Spain. Katika tuzo hizo wameshinda tuzo 5 katika hizo tuzo 8 ambazo zimeshindaniwa, wameshinda tuzo 5 na wanaendelea kufanya vizuri. Moja kati ya tuzo kubwa ni tuzo ya Emmy ambayo ilifanyika mwaka 2018 ambapo La Casa de Papel au Money Heist ilikuwa kwenye kipengele cha drama series. Kwa hiyo ilikuwa yenyewe ni best drama series kwenye Emmy Awards ambazo zilikuwa ni za 46, Emmy Awards za 46. Kwa maana Heist ilishinda na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiangalia kwenye tuzo za Premios Iris, huyu kulikuwa na kipengele cha best actress, alafu huyu mdada Úrsula Corberó ambaye wengi tunafahamu kama Tokyo. So Tokyo naye alishinda hiyo tuzo na vitu kama hivyo. Then kuna tuzo ya Premios Meme Series ambapo kulikuwa na kipengele cha best direction ambapo madirector wote kwamba kuna uji Jesus Colmena, Alejandro Bazano, Miguel Angel Vivas pamoja na Alex Rodrigo, wote hawa walishinda kwa sababu yani kwamba ni best directors kwenye hicho kipengele, kwa walishinda na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye tuzo ya Premios Iris kuna ikikuwa na kipengele cha best screenplay, Alex Pina pamoja na maproducer wenzake waliweza kushinda pia na vitu kama hivyo. So ni series ambayo imechukua tuzo, imekuwa nominated mara nyingi, lakini pia imechukua pia. So nadhani pia hata mwaka huu 2019 kwa hii season 3 ambayo imetoka, I'm very sure sasa hivi itaingia, itakuwa nominated more than 8 times, itakuwa nominated zaidi na itaperform vizuri zaidi. So let's expect kwamba itafanya vizuri zaidi na vitu kama hivyo, na hata itakayotoka mwakani na vitu kama hivyo. La Casa de Papel imekuwa na influence kubwa sana katika jamii, by the way.
Imekuwa na influence kubwa sana katika jamii, hasa ile kuleta spirit of rebellion, I can say, na watu wengi wamekuwa wakitumia zile mask na pamoja na mavazi yale sometimes kuandamana na kupinga vitu fulani ambavyo serikali imekuwa ikifanya ambavyo haviko sawa sawa. So ni moja kati ya series ambayo imewavutia watu wengi, ni moja kati ya series ambayo imefanya vizuri sana. Next time nitakuja kuongelea challenge za La Casa de Papel pamoja na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vitakuja kichwani mwangu at that time. Thank you for everything. Don't forget to subscribe. Kama una comment yoyote, iache hapo chini. Tell me anything ambacho umekiona ndani ya La Casa de Papel ambacho unaona yes, hiki ni kizuri au ambacho hujakikubali na vitu kama hivyo. By the way, nimeona kwenye season 3 kuna mambo ya ushoga ushoga yameingizwa, so some of the people hawajapenda, hata mimi pia sijapenda na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo. Watu mataifa ya wenzetu yana promote sana hiyo kitu na vitu kama hivyo. So kama una chochote cha kuniambia, comment hapo chini, then mwisho siku tutazidi kuwa pamoja. Thank you for subscribing, thank you for watching this video. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kote. Usisahau kusubscribe, share this video. I love you so much, all of you. Ciao.
Che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire.